Maafisa waliowekwa madarakani na Russia katika mikoa ya Ukraine inayodhibitiwa na vikosi vya Russia wameapa hii leo kuendelea na maandalizi ya kura za maoni wiki hii juu ya kujiunga na Russia baada ya viongozi wa dunia kulaani kura hizo na kusema matokeo yake yatakuwa batili. Waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov alitarajiwa kutetea kile washirika wa Ukraine wanakiita unyakuzi haramu wa ardhi wakati wa mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa ulioitishwa na Ufaransa kujadili ukiukwaji wa haki za binadamu nchini Ukraine. Mikoa minne inayokaliwa na Russia nchini Ukraine ya Donetsk, Luhansk katika eneo la mashariki pamoja na Kherson na Zaporizhia katika eneo la kusini ilitangaza kura za maoni katika muda wa siku 5 kuanzia kesho Ijumaa. Viongozi wa magharibi wanaokutana mjini New York wiki hii walikosoa kura hizo kwa sauti moja. Rais wa Marekani Joe Biden alimshutumu Rais wa Russia Putin kwa kukiuka bila aibu mkataba wa Umoja Mataifa kwa kuanzisha vita vinavyolenga kuzima haki ya kuwepo kwa taifa la Ukraine.